Why we praise you. In the evening, that's why we praise you. Oh, that's why we praise you, Lord. We praise you, Jesus. That's why we praise you. In the evening, that's why we praise you. Oh, nitakusifu Bwana, nitakusifu na mchana nitakusifu.
Tukuza huyu Yesu, kwa kuwa yeye ametuona. Imbie Bwana asubuhi ya leo. Ameniona, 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 ameniona Bwana, ameniona, amekuona, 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 amekuona. Nitamtukuza huyu Yesu, kwa kuwa yeye ameniponya. Tukuza Bwana. Nitamwabudu Masia, kwa kuwa yeye ameniona. Imbie Bwana. Oh, ameniona, ameniona, ameniona Bwana, ameniona Yesu, ameniona, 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 ameniona. Hallelujah. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Worship the Lord has been so good to us. And this morning you deserve our worship. This morning, Lord, you deserve our worship. We say this far, Lord, you've been so good to us. Kwa hakika Bwana umetuona. Asante Bwana kwa mwangaza wako juu ya maisha yetu. We worship you, our Master, this morning. What the enemy meant for evil, the Lord has turned it around for the good. Ameshaya.
Shall be made. I pray Kesha tonight shall be great. Let your presence come on us. Raise up, be great. Draw men from all over. Praise and desire shall be made. Draw men from all over. They shall flock you. In the mighty name of Jesus, I thank you, Lord, for a new season. Thank you for a new dimension in NYALI West. Thank you, Lord God. Oh, we thank you. It is by your grace. Believe me, this grace works for each one of us. You are faithful, you are mighty, you are holy God. We need you, we deserve of you. Be exalted forever. I silence every voice of the enemy. In the mighty name of Jesus, I charge and condemn every tongue of accusation. I silence before they speak. It is thereby silenced in Jesus' name. I declare the power of God, the word of God. Now this I declare the word that we shall come the word of God today. May it reject every spell of the enemy. In the mighty name of Jesus. As I share your word, Lord God, let my word be full of grace and flavor. Let there be not be offended, but let it come with power to transform lives and change destinies for many women. I thank you and I bless you. We give you all the glory, all the worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kutoka kwa moyo wako, shangwe ya ushindi. Hallelujah. Glory to God. Haya majira hutazuilika. Nasema haya majira utaona Bwana kwa njia ya pekee. Shikilia maandiko tulisoma jana kwamba hold on to your confession. Kile ambacho umeamini shikilia sana mpaka uone ikitimia haya majira. Wajua juzi kuna kitu Mungu alidrop in my spirit, lakini sababu haikuwa hapa na sasa naona nataka kushare ka portion kwamba maandiko inasema wakati Kornelio alikuwa anaomba saa 9 Mungu akamtokea. Amen. Nasi nasikia kusema huu mwezi wa 9 Bwana atakutokea. Huenda mwezi wa kwanza na wa pili mambo yamekata, lakini huu mwezi wa 9 utamuona Bwana. Ni kile unahitaji, tembea mbele za Bwana na uwe mkamilifu. Alimwambia Ibrahimu, is it chapter 17 of Genesis, when he was 99, hii 9 nayo ni nzuri. Akamwambia tembea mbele zangu na uwe mkamilifu, kwa maana ahadi iko karibu kutimia. Nimekuja kukuambia mambo makubwa yako njiani yakutendekea majira yako. Amen. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. To make all grace abound towards me, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen and amen. Asante sana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Asante Bwana, wahifadhi, awape nguvu, hata wakitumika huko Mgoma, neema ikaongezeke zaidi kwa jina la Yesu, na Bwana awape nguvu mpya. Amen. Wewe ni shujaa, umefika. Wengine wakati wanapeana excuse, wale ambao Papa alisema mtu akipeana excuse ya kutofanya kile anafaa kufanya, akiwa na excuse nzuri, huwa ni ladder ya kuteremuka, si ya kupanda, ya kuondoka. Kwa hivyo kila mara ukisikia mtu amechoka, excuse ni ya kumtoa. Lakini wewe hujakubali kwenda nyuma, unaenda mbele na mbele na mbele. Amen. Pigia Bwana makofi kwa huyu shujaa. Hautashindwa, hautalemewa, unaenda mbali na utafika. Haleluya. Amen. Asante kwa Bwana wabariki kwa mashujaa hapa wa kimataifa. Pigia Bwana makofi. Hata nyinyi ni mashujaa. Hautapeana excuse, utaenda mbele na mbele na mbele. Tunaweza tukaketi tushike neno la Bwana. Oh my God. Sijui kama Mungu atanipa neema hapa. First Timothy chapter 1. Sorry. Chapter 4 verse 1. Maandiko yanasema, now the Spirit speaks expressly that in the latter time some shall depart from faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devil, speaking lies in hypocrisy, having their conscience sealed with hot iron.
Nisome Kiswahili hii ya kwanza tu. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Acha nisome ingine ndio tuseme may the Lord bless the reading of word mahali pazuri. Sababu tukisemea hapo Jude chapter 1, kuna 1 chapter verse 20 inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Nasema jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema, sorry, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Building yourself in the most holy faith. Ile Bwana maandiko nasema we are saved by grace through, by faith through faith. Kwa hivyo wokovu ambao tulipokea is by faith, by grace through faith. Tuliokoka kwa neema kupitia kwa imani. Kwa hivyo inamaanisha bila imani hakuna wokovu. Na imani ambayo Romans chapter 10:7 inasema it comes by hearing by the word of God. Na hii imani ambayo tulidefine as knowing God ni kitu cha maana sana kwamba imechangia tangu mwanzo wa wokovu na itachangia safari yako mpaka ukamilishe kama utakamilisha vizuri. Na kwa hivyo Bwana, tusema pia imani ni ngao kulingana na Waefeso 6 chapter 6 verse among the zile silaha za Mungu. I think kuanzia verse 13 10 hapo kuteremka. Kama pia ni ngao, unahitaji ngao yako iwe thabiti ili uweze kuzima mishale yote ya shetani. Na hapa huyu Yuda anakuambia our faith is most holy. Sikia, imani yako ni takatifu. Na si takatifu tu, ni takatifu zaidi. Na kama ni takatifu na ni takatifu zaidi, unafaa uilinde. Uilinde kuliko vyote ulindavyo. Maandiko yanasema linda moyo wako. Na pia nitakwambia linda imani yako kwa bidii, kwa maana ni takatifu na inafaa iwe takatifu. Without holiness, bila utakatifu hakuna atakayemuona Bwana. Na si hapa, si huko mbinguni, hata hapa duniani. Kama utamuona Bwana, tembea kwa utakatifu. Sema amen. Anamwambia Ibrahim when he was 99 years old, uko karibu kukata tamaa, lakini ahadi yako iko karibu kutimia. Tembea mbele zangu na uwe mkamilifu. Anamwambia tembee in holiness. Na kwa hivyo hiyo imani yako ambayo tunasema uijenge kwa maana ni takatifu. Na leo ningependa tuone jinsi unafaa ujenge imani yako. Unaijenga, maandiko kama inasema inakuja kwa kusikia na kusikia neno. Inamaanisha kwamba neno ya Bwana inafaa uisikize zaidi. Whose report shall you believe? Utaamini ripoti ya nani? Watu wanaamini za madaktari, lakini uamini zaidi ripoti ya Bwana. Uamini zaidi neno la Bwana likae ndani yako. Colossians chapter 3:16. Neno la Bwana likae ndani yako kwa wingi. Kwa maana ile neno la Bwana linajenga imani yako, na imani yako lazima ijengeke kwa misingi iliyo ya sawa. Kwa hivyo kama utaenda mbali na imani yako itakuwa thabiti. The word. Hapa kwa hii nyumba kunakuwa na 5 pillars of strength. Number 1, strong in word. Number 2, strong in faith. Number 3, strong in giving. Number 4, strong in fellowship. Number 5, strong in prayer. Amen. Kwa hivyo kama wewe ni mshiriki wa hapa wa kikamilifu wa kweli na unabeba the DNA ama grace ile Baba anaibeba, lazima ukuwe strong in that 5 areas. Lazima ujue kila area, uwe strong in prayer, morning glory, prayer, fast, maombi, kesha. Uwe strong in word, neno la Bwana likae ndani yako kwa wingi. Na sasa nataka tuone hapa, hizi zote ni kama zina uhusiano. Yaani zinaenda kwa pamoja, haziachani. Huwezi ukaongelelea kuhusu kujenga imani pasipo maombi. Imani na maombi, they are intertwined. Na utasonga mbele uone bila Roho Mtakatifu pia hauwezi ukaomba vizuri, sababu maandiko yanasema Roho wa Bwana anatusaidia kuomba na Tuangaza kuomba kwa maombi ambayo kuugua hakuwezi, tuombea kwa kuugua hakuwezi eleweka. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu hauwezi pia ukaomba effective. Na ndio Yuda hapa anatuambia praying always. Sasa sikia, tunajenga imani. Building your most holy faith, number one, kupitia kwa neno. Number two, through praying. Praying out, like Luke chapter 18, always. Then how? In the spirit. Ndani ya roho. Kwa hivyo inamaanisha huwezi ukaomba ndani ya roho kama roho hayuko mtakatifu. Kwa hivyo hii inamaanisha, inakuonyesha jinsi watu wamekaa, tumekaa kodini tumepokea karama ya Bwana. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu is a gift from the Lord, ni God himself. Na ni gift, ni karama kutoka kwa Bwana, lakini jinsi ambayo tumeibeba hatujaelewa uzito wake, na ndio maana wakati mwingine Wakristo wanakaa mahali wamekwama kwama. Lakini tukijua the ministry what we receive from the Lord na tuitumie mia kwa mia, your story itabadilika kabisa. Wakati Kornelio aliomba sijui miaka ngapi na akafunga masiku mengi, malaika alipokuja alimwangalia akasema, wewe matoleo yako yamefika mbele za Bwana, yamekuwa kama memorial na maombi, lakini kile unahitaji ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni version yangu, utasoma iko Acts chapter 10. Anamwambia ndio tumane. Petro alipokuja kile alileta ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maombi yale ambao ameomba zaidi, ukipokea Roho Mtakatifu ambao maandiko tunasema pia ni chapa kwamba these are the sons of God, and those who be led by the Spirit of God, they are also the sons of God. Na kwa hivyo ukipokea, ndio maana wale hatujaelewa tulipokea na kweli, na hata ule wakati wa kuomba we don't pray with intensity, sababu tumeona ni casual, ni kawaida. Utaona mpendwa amejazwa Roho Mtakatifu, but amtumii vile inafaa, anaomba tu labadabu sakalama sandila la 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 freestyle, lakini ni sawa, hiyo ni dimension. Na kuombea Bwana atakusaidia, utaactivate zaidi mpaka ulojipa uone the utajiri ule ambao Bwana amewekea kupitia kwa Roho Mtakatifu. So anasema praying always in the spirit. Na kwa hivyo hiyo maandiko inatuonyesha nini? Kule kujenga imani yako ambayo tunaongelea, tukasema lazima neno likue, kwa maana bila neno hiyo imani kwanza itakuja. Na namba 2 inajengwa tukasema kupitia kwa maombi na praying the spirit. Na kile kinajengwa ni hiyo imani. Kumbuka hizo zote zinaingiana kwa pillars, the five pillars. Na kwa hivyo inamaanisha wewe kama imani yako itajengeka, neno la Bwana linajenga, na negative words, haya maneno ambayo unasikia ambayo ni ya kinyume, inabomoa imani yako, inaleta woga, na woga is the opposite of faith. Ndio maana Petro anamwambia Yesu, kama nikufa tutakufa na wewe. Yesu akamwambia, hujui kile unasema, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Akamwambia, mimi niamini. Yesu akamwambia, twende tuombe. Mtihani ukaanza pale pale. Wakati wameenda kuomba, akiwacha hapo waombe, wao hawakuwa wanaomba, walitegemea neema yake. Sikia maandiko yanasema there were 10 virgins, Matthew chapter 25. 5 were wise. Those who are wise wataomba kila wakati. Wale ambao sababu watabeba to carry the anointing. Number one qualification, lazima ukuwe mtu wa kuomba. Na kwa hivyo Petro wakalemewa kuomba, hata walikuwa wafungi wakati Yesu yuko na maombi pia imewalemea even an hour. Lakini wakati wa majaribu ulipofika, wakaona vile mambo yamekaa, uoga ukaingia. Uoga ukiingia, faith leaves. Kwa hivyo the opposite of faith is fear spiritually, lakini intellectually inaweza kuwa the otherwise. Kwa hivyo mahali ambapo uoga umeingia, faith departs. Na kwa hivyo sababu uoga uliingia, alimkana Yesu mara tatu. Akiambiwa wewe si hata wewe mnafanana, anamwambia hata wewe una hata kuongea kwa hata kutembea kwako, nasema hata sijui unaongelelea nini. Why? Sababu imani haijakuwa, hawezi akanavigate through the storms, hawezi akashinda majaribu. Sikia, kama utashinda majaribu, imani yako itakuwa thabiti. Utaijenga kiasi kwamba mawimbi yakiinuka utayasimamisha, kwamba majaribu yakija utayashinda. Sikia, utembea kwa imani, utahitaji ujenge imani yako hiyo thabiti, kwa maana kuna mawimbi yatainuka ili uweze kuyazima. Utazima mawimbi ukitumia imani yako.
Hallelujah. It is for quenching the fiery darts of the enemy. Na maandiko yanasema yale Yesu alitenda hata zaidi utatenda. Na yale alitenda moja, alizima storms, he silenced the storm. Alinyamazisha mawimbi, na wewe utanyamazisha mawimbi. Maandiko yanatuambia imani inajaribiwa. James chapter 1 verse 2. Kwamba kujaribiwa kwa imani kunaleta subira, na ile subira inaleta perfection, na perfection nayo ikileta ama utimilifu, ukileta utimilifu wa mambo yote, acha nione kama nitaipata. Inaleta utimilifu wa mambo yote. Kwa hivyo chochote ambacho unangojea Bwana Mungu hatatumia imani ambayo hujajaribu, na ninakuambia imani yako ikijaribiwa itakuwa thabiti, itasimama. Na sikia, watu wengi wanaondoka kwa imani wakati wa majaribio. Wakati jaribu ya imani imekuja wanaondoka, lakini sikia, imani itajaribiwa na wewe utasimama imara. Maandiko inasema hivi, Ayubu akajaribiwa, akaambiwa hata mtukane huyu Mungu, akakataa. Why? Sababu imani yake ameshikilia. Kama imani ni kumjua Mungu, unahitaji ujue Mungu wako kiasi kwamba hauwezi ukamwacha, utashikilia kwa bidii. Why? Mateso ya mwenye haki yanaweza akawa mengi, but God delivers him from all. Hata kama itakuwa mambo mazito, hautaacha imani yako, kwa maana unajua unamjua Bwana Mungu wako na atakuja. Even though he slays you, yet shall you trust in him. Hallelujah. Utashikilia mpaka uone ukombozi wake kama Ayubu. Maandiko inasema, Roho anasema hivi kwamba nyakati za mwisho, chapter 4 of Timotheo, siku za mwisho watu anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ni nini? Chapter 1 hiyo verse 1 mpaka 19 ya the book of Jude inaelezea watu vile wataacha imani. Ni kwa nini watu wataacha imani? Majaribio yakija. Nimekuja kuambia hata kama unapitia mambo mazito, shikilie imani yako, ndio itakukomboa. Usiache imani, kwa maana ukiacha imani, maandiko yanasema hakuna njia tatu. Akiacha imani ya Mungu atafuata mafundisho na dini ya kishetani, na ambao ni mafundisho ya uongo na mafundisho ya mashetani. Na kwa hivyo shetani kazi zake ni tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo wakati mpendwa ametoka kwa imani, anaangukia the opposite, hakuna njia kando. Na ndio nakwambia imani yako ijenge thabiti, hata kama misukosuko itakuja, hata kama majaribu yatakuja, utasimama hodari mpaka ushinde. Mateso ni mengi, lakini God delivers him from all. Sikia, unaweza ukawa unapitia mambo mazito, lakini nimekuja kuambia hautajaribiwa kuliko uwezo wako. First Corinthians chapter 1 verse, sorry, chapter 13 verse, chapter 10 verse 11. Kama jaribu kabla Bwana ilete, anaipima, anaangalia, anaona hii unaweza. Sikia, kama unapitia mambo, ni wewe hujavuta imani yako. Ukivuta utaona vile kumbe inawezekana, kumbe ninaweza. Hiyo ni kiasi cha imani yako, hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Maandiko yanatuambia hivi, Judges chapter 3 verse 2. Mungu aliwaita Waisraeli na akawalipowafikisha kwa ile ahadi. Kuna mataifa tano hakuwaondoa ili wawafundishe vita. Ili sababu wale walikuwa wametoka kule walifika, walikuwa hawajui vita, ili Bwana awatumie. Number 1, to test their heart. Number 2, kuwafundisha vita. Kwa hivyo yale ambayo unapitia si ya kukumaliza, si ya kukuhamisha. Ukiona unapitia mambo mazito, ni ya kukufundisha vita. Bwana ameyapima akaona hii unawezana. Kwa hivyo inakuweka pale number 1, to test your faith, ili upelekwe level nyingine. Number 2, to train you to wage warfare, kwa maana ufalme ni wa vita. Hallelujah. Na so hii imani yako kama if that be true, kama ni za kufundisha, lazima uwe thabiti, uijenge mpaka iwe thabiti kiasi kwamba hauwezi ukayumba, hauwezi ukasimama.
Baada ya Jude kuelezea kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na hizo mambo, anaanza chapter verse 20 kusema but, yani story inabadilika sasa, anaanza kutuelezea vile tunafaa tujenge imani yetu ili tuweze kufika ala ili wakati, na anasema tukijenga tuijenge kwa upendo wa Mungu. I think nitaanza pale next time. Tito nitakuwa nafundisha we have to talk about the love of God, kwa maana Mungu mwenyewe ni upendo, na bila upendo, Apostle Paul anasema hata bila upendo ni bure kabisa. Sasa nitaka nikuonyeshe kitu hapa kwamba wakati imani yako iko strong, maandiko inasema hivi, pray in the spirit inajenga imani yako. Ukisoma 1 Corinthians chapter 14 and verse 4 anasema nikiongea kwa ndimi, unknown tongue, I edify myself. Kwa hivyo wakati naomba in the spirit kwa ndimi, wale ambao wajui wanaweza wakakucriticize, wale ambao watambui kile kinatendeka wanaweza wakaongea, hata waongee, lakini wewe jijenge, unajua unajenga imani yako. Na so katikati ya mengi ambayo tulisoma jana kujenga imani, nafikiri tulisema kuomba, tukaongea kuhusu praying in tongues, praying in the spirit, praying according to the word of God, na tukaona kupitia ushirika, na tukaona pia kupitia giving, na hiyo ndio nitaiongelea kidogo nikimalizia. Lakini nataka nikuonyeshe na tukasema pia through exercising your faith, kufanyisha zoezi imani yako. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kabla sijamalizia haya mafundisho, kwamba mambo mengine wakati unaifanyisha zoezi, number one, unaifanyisha zoezi kupitia prophetic declaration. Unafanyisha imani yako zoezi kupitia kufanya matangazo ya kinabii. Maandiko inasema hivi in Revelation chapter 19 verse 10, kwamba the testimony of Christ is the spirit of prophecy, kwamba ushahidi ama ushuhuda wa Kristo is the testimony, is the spirit of prophecy. Kama uko na ushuhuda wa Kristo, uko na roho ya unabii ndani yako. Na kama uko na roho ya unabii, unaweza ukawa nao na ikakaa dormant. Unaweza ukatabiria mambo na yakabadilika. You begin calling things that are not as though they were. Unaanza kuita mambo ambayo hayafanani kama yalivyo. Ndio nikawaambia wapendwa, nataka niwasaidie wenye tunafanya biashara. Usiite kile, usiseme, don't confess anything negative. Kile wengine wanaita, usiite hivyo. Usiseme uchumi ni mbaya, sema Bwana ananibariki. God is able. Mtu mmoja aliniambia kitu na ikakaa in my spirit up to date. Alikuwa hata hajaokoka. Akasema hivi kwamba wale watu wanakuambia, wakati mwingine wapendwa wanasema, wajua bado mwisho wa mwezi hujafika, kwa hivyo biashara iko chini. Sikia, nataka nikusaidie hii kama unafanya biashara. Usiwahi sema si mwisho wa mwezi. Bwana ndiye anakupeana wateja kila siku na anawapea ajui mwisho wa mwezi. Hata anaweza ukafanya throughout ukawa hujui season kwako ni season uniform ya success. Kwa sababu wengi hata wanakuambia bado mwezi uko kona, hata hawajaajiriwa, hawategemei mwisho wa mwezi. Most of your clients. Na so kama that be the case, itahitaji mtu akuwe na understanding kwamba wengine wakisema ni mwisho wa mwezi ama mwezi uko kona, wewe ujuaje hayo mambo? Unajua nimekuja na imani na Bwana ndiye anatuma wateja na atawaleta kwa maisha yangu, kwa biashara yangu. Amen. Hiyo ilikuwa for free for business people. Kwa hivyo the testimony of Christ is the spirit of prophecy. Unaanza kutabiria biashara yako, unaitabiriaje kulingana na Ayub 22 verse 28 kwamba you shall decree a matter and it shall be established. Unasimama unatangaza mambo na yanathibitishwa. Exercising your faith. But you exercise it based on certain knowledge. Ukijua kwamba I have the spirit of prophecy, kwa hivyo nikideclare, hata kama ionekani itakuja kutimia. Hata kama hali iko hivi, inatangaza kwamba leo mambo yatakuwa tofauti. As you declare, Bwana anathibitisha. Amen. Number 3, maandiko inasema hivi, verse 27 of, acha tusome hiyo Job chapter 22 verse 27.
Ndio twende verse 28, 22. Maandiko inasema hivi verse 27 kwamba thou shalt make your prayer unto him, kwamba utafanya maombi yako, and he shall hear you and thou shalt pay your vow. Utaomba. Kumbe tuko kwa Jude, praying the Spirit, building your most holy faith through praying. Na yuko hapa anatuambia kama umejua you have the spirit of having the knowledge kwamba uko na roho ya unabii ndani yako na kwamba unaweza ukajenga imani kupitia kuomba. Anasema utaomba naye utamuomba naye atasikia maombi yako, kisha utalipa nadhiri yako ama utatoa nadhiri yako, you shall pay your vow. Na baada ya kulipa your vow, inasema then you shall decree a matter. Hallelujah. Kwa hivyo inakupeleka kwa kutoa ama kulipa ile ahadi ambayo umeweka mbele za Bwana. Kila mara jifundishe kumwambia Bwana, inaitwa covenant. Unaomba maombi ya agano. As you pray in covenant na kujiingiza kwa maagano, Bwana anakutendea. Unalipa nadhiri, kisha ukiomba ukilipa nadhiri, you shall decree. Then after declaring from that standpoint, Bwana anathibitisha. Amen. Hallelujah. Niseme bado kuna zingine mbili ziko hapa, sijui kama itafikia, lakini moja ni inaitwa meditation, kutafakari neno la Bwana. How do you do it? Neno la Bwana utafakari ukilala hivi kama wengine, unaitafakari ukiangalia, unamwambia Bwana kulingana na neno lako kwa kitabu ya Ayubu kwamba I shall okay, unasoma, unamsomea, unamwambia it is written in Job chapter 22 verse 27 that I shall make prayer unto you and you shall hear me, and I shall pay thy vow and I shall decree a matter and it shall be established. Lord, I have prayed. Lord, I have paid my vow. Now I declare. As you declare, Bwana anathibitisha. As you pray that word, kama inawezekana, natamani ni kuone unatembea ukiomba kwa Biblia. Kwa maana you are praying the Spirit, number one. Number two, you are also meditating. You don't meditate silent, you meditate by speaking the word of God loudly to yourself. You download it to your spirit kwa kuiongea kwa nguvu. Sema amen. Baba, naomba ukabariki kila mmoja. Haya majira yakawa majira ya maandiko makuu kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tuombe na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kama umepata kitu. Asante Bwana kubariki. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa 99 2070, account number 2A NYALI West. Thank you Lord Jesus. Leo tuko na kesha ya nguvu hapa ya kubadilisha mambo. Haya majira mimi siwezi kulala. Sema me too. Lazima mambo yako yabadilike kabla mwaka hujaisha. Na ni wewe, nasema you. Joshua chapter 1 verse 8 nasema kupitia kwa kutafakari neno la Bwana, you shall make your ways. Si Mungu, you shall make your ways prosperous. Wewe si Mungu, kupitia kwa neno lake. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, inua sadaka. Kama kuna fungu la kumi, take the best you have. Special seed pia. Baba, ukabariki kila mmoja wetu, kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Siku ya leo ikafungue milango yake na kututwagia baraka za ajabu kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. I'm very excited for this season. Kuambia kuna mambo makubwa yanatendeka in the realm of the spirit. Na yanatendeka kwa wema wako. Nasema yanatendeka kwa wema wako. Sema yanatendeka kwa wema wako. Amen and amen. Kwa hivyo leo tutakuwa hapa kesha, tuko na lunch hour pia hapa. Haya ni majira yako ya kulaunch deeper, kubidika zaidi kwa mambo ya Mungu like never before. Na wewe muone Mungu kwa njia tofauti. Kama umetoa, simama kwa miguu yako. Baba, siku ya leo kila mmoja akatembee chini ya uvuli wa mkono wako na kibali chako. Malaika walinzi akatulinde ambao ni nyumba tukitoka nje ametulinde tukiingia. For surely Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu now. May the grace of our Lord Jesus Christ and the